Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Nenda kwa mkeo. Nenda kampiganie Cheusi.
Cheche, waambie hapana, kuwa shupavu.
Sitaki kusikia marafiki wa kike. Sisi tumeelewana? La sivyo mimi na wewe tumemalizana.
Sawa.
Kingine.
Nini?
Nataka ukapime.
Wewe ni mrembo, lakini mimi na mke mzuri nyumbani. Tenda kupima.
Farida, kia kumjua ni mwanamume gani anayeshirikiana na mke wangu.
Wewe si ndio uliniambukiza huo ugonjwa? Mimi msafi kabisa.
Na mwambie kaka yako asiingilie biashara zangu.
Wala mtoto hatozihitaji.
Kwa maisha yangu sasa kila kitu kinaharibika.
Unache issue yako ya muziki kwa kazi yani ya pesa za haraka haraka. Eh? Muziki ndio kila kitu.
Cheusi. Cheusi. Cheusi.
Wewe nini? Nini?
Si ulisema leo?
Si kusema leo wala wakati mwingine wowote.
Mimi sasa mke wangu, zimepita siku kibao hivi. Unataka mimi nifanye nini sasa?
Nafikiri unajua unachotakiwa kukifanya.
Haya, asante. Cheche.
Ah, Dafu.
Unafanya nini hapa?
Kwani wewe umekuja kufanya nini?
Mimi nafanya maandalizi ya harusi. Nimepima VVU. Nimetahiriwa.
Kweli?
Mimi napoamua kufanya jambo langu hakuna wa kunizuia bwana.
Gladys, habari yako?
Nzuri tu, sijui wewe.
Ah, mimi mzima tu.
Sasa mimi na Gladys tumepima VVU na tupo salama. Naamini tutaendelea kwa hivyo, au sio?
Eh, ndio.
Alafu pia nimetahiriwa kwa ajili ya tahadhari.
Tahadhari ipi?
Wataalamu wanasema tohara kwa wanaume inapunguza maambukizi kwa asilimia kubwa. Nitapona baada ya kama wiki 6. Kisha namuoa Gladys.
Dafu, ulimwambia Cheche?
Aha, Cheche, tunaomba uwe msimamizi wetu.
Msimamizi?
Eh.
Sawa.
Kwa hiyo tumekubaliana.
Eh, haina shaka. Haina shaka.
Cheche. Kama utataka nikusindikize kwenda kupima, Nitamwambia Gladys anisubiri hapa.
Ah, hapana, niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa. Sasa ila kuna kitu nikupongeze. Umepata mwenza ambaye anakusaidia sana.
Lakini hata wewe ungeweza ukaja na Cheusi mkapima wote. Baadaye Cheche.
Haya, sawa.
Maskini Cheche anaonekana anaogopa.
Sasa
Eh,
wewe tangulia basi, mimi narudi.
Sawa, hakuna tatizo.
Sogea kidogo huko.
Vipi? Mudi kufanya nini?
Siwezi kumwacha msimamizi wangu maalum peke yake. Usijali, kila kitu kitakuwa vizuri.
Unaweza kusubiri nje kidogo, majibu yatakuwa tayari ndani ya dakika 15.
Wewe nakuwa kama mtu anayesubiri kunyongwa.
Nasema kweli kabisa yani.
Hata hivyo huwezi kufa. Unajua sasa hivi dawa za ukimwi zipo nyingi sana. Na lolote litakalotokea, mimi nipo hapa kwa ajili yako.
Asante.
Sasa Cheche, naomba unisaidie jambo moja.
Nilijua tu yani wewe ni uwema unaonifanyia huu. Ah, lazima kutakuwa na kitu. Nilijua tu yani. Ah, nini sasa? Niambie sasa.
Unajua babake Gladys ni sajini meja wa jeshi. Sasa nataka uwe mshenga wangu.
Ah. Mimi sidhani kama itawezekana yani. Sasa unafikiri itakuwaje kama nikigundulika kuwa nimeathirika?
Ah, upuuzi huo. Maisha lazima yaendelee bwana. Alafu hata hivyo Cheche, unajua una deni langu kubwa tu.
Cheche Mtungi.
Ndiyo mzee wangu.
Pana, huwezi. Sabrina hana muda wa kuchezea. Aliimba mara moja tu, na unataka ajiunge na kikundi chako cha taarabu? Haiwezekani.
Lakini mzee, mara moja ile ilikuwa ni ushahidi tosha kwa Sabrina, kila mtu inabidi amsikie akiimba.
Au wewe ndiyo unayetaka kumsikia?
Mzee, hakuna mtu mwenye sauti ya Sabrina. Sabrina ana sifa na ubora wa mama yake.
Kijana, huwezi kumzungumzia mke wangu namna hiyo, unasikia? Huna haki ya kuongelea wafu. Toka! Hilo halitawezekana, katafute mwingine.
Samahani lakini mzee, kama nitakuwa nimekukosea.
Toka!
Na wewe toka hapa. Toka nakwambia toka. Nenda ukafanye kazi huko.
Majibu yako yako tayari. Hauna virusi vya ukimwi.
Kweli? Una uhakika lakini? Hebu angalia vizuri.
Unaona ajabu?
Nilikuwa na wasiwasi sana yani.
Unaweza kupumzika sasa. Lakini hiki sio kibali cha wewe kufanya ufuska.
Nafahamu hilo.
Ulisema una mke. Kwa vyema na yeye kupima VVU ili nyote mjue jinsi ya kujilinda. Mwache kufanya ngono nje ya ndoa.
Yeye ndo alishawishi mimi nije kupima.
Je, uko tayari kumshirikisha majibu yako?
Ndio kweli kabisa.
Isiwe unasema tu. Tekeleza unayoyasema na uache tabia hatarishi. Hongera, nikutakie siku njema.
Asante.
Oya, tulia, mambo yataenda vizuri tu.
Asante.
Cheche. Cheche. Imekuwaje? Vipi huko? Una nini?
Unaniumiza bwana. Samahani, samahani, samahani.
Nimetoka kutahiriwa wewe Unanitunisha bwana.
Samahani, sikumaanisha hivi. Samahani, samahani, sikumaanisha kweli. Niko huru. Niko huru ndugu yangu.
Sababu umeigiza namna ile.
Samahani. Nimepimwa nimekutwa sina virusi.
Mganga.
Tulia. Hapo huko kwa mtaalamu. Tulia mama.
Yala, jamani.
Wewe vipi wewe? Mbona unaingia bila taarifa wakati unamhudumia mteja hapa?
Unataka kunivunjia ndoa yangu sio?
Wewe mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Mimi naye tulikuwa na makubaliano maalum. Eh? Huyo mume ameingiaje kwenye makubaliano yetu ya siri?
Sio siri, kisonono ulichonipatia kimemwambukiza mume wangu.
Kisonono?
Tulia. Sasa naona unaanza kuleta uongo wako wa kijinga.
Hakuna.
Wewe mwanamke mwenye mbaya, mbovu na sura yani ovyo kabisa.
We mzuri.
Ndio.
We mzuri, una uzuri gani?
Mbona ulikuja? Si ulikuja hapa?
Na ningekuwa mbaya, usingeniambukiza ile gonjwa lako sugu. Wewe, naomba urekebishe ulichonifanyia, mwewe mkubwa we.
Naomba utoke.
Sitoki.
Toka.
Sitoki.
Toka. Toka. Kwenda, toka, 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 kwenda.
Niache bwana. Kwenda uko mwanga mkubwa we.
Pumbavu wewe, unakuja tu unaleta nani mambo ya ajabu ajabu hapa. Jamani, msishangae, ananijaribu. Nimekuta nyoka kwenye nguo zake za ndani. Hey. Aise, pole sana. Achana na huyu jua huyu. Tuendelee basi. Eh? Si ndio?
Hebu nitolee wazimu wako mie.
Rudi. Ah. Mama. Karibu. Karibu, tujaribu bahati nyingine.
Mjomba, siwezi kusamehe na kusahau. Sitaki hata kumwangalia. Sijui nimfanye nini huyu mke wangu wa kwanza.
Mpe talaka.
Sijui kama nitaweza kweli.
Amekusaliti.
Mjomba, miaka 30 ya ndoa, yeye ndiye anayetunza nyumba na kuwalisha watoto.
Nusura na matatizo gani? Wakati anaweza kuwalisha watoto tena vizuri.
Hapana, Nusura hawezi kufanya kazi nyingi za nyumbani. Anakaribia kujifungua.
Sawa. Sasa mimi unataka niseme nini Kizito?
Ni upuuzi kuzungumza nawe wakati unajua zaidi.
Hapana, mimi sijui chochote. Maamuzi yangu yote ni makosa na hili nalijua. Na wewe si wa kukaa hapa na kuanza kuniadhibu. Mwenyezi Mungu atatoa hukumu kwa wakati wake.
Sidhani kama unaweza kuukubali ukweli.
Ukweli upi huo unaozungumzia?
Watu wanasema mpenzi wa Bi Farida mganga wa kienyeji Kunguru.
Kunguru, mganga wa mitishamba. Ni kwa muda gani mmeanza kuonana naye?
Ni mganga wangu.
Anajishughulisha na nguvu za giza, Farida.
Nisingekuwa nashambuliwa na Nusura, nisingepoteza muda wangu.
Mwongo wewe.
Alileta uovu wake humu.
Huna aibu eh? Umeleta uchafu wako hapa kutoka kwa huyo huyo kunguru wako.
Kunguru ni mtu mwenye heshima zake na mimi ni mke wako.
Mke wangu hawezi akarukaruka na waganga wa kienyeji. Wewe hebu simama, rudi hapa. Unakimbia kwenda wapi? Farida! We Farida! Bila aibu unakataa kusema ukweli. Nitakufukuza leo. Farida, niambie ukweli.
Ndiyo, nilienda kwa mganga Kunguru kwa sababu ulisahau jinsi ya kunitunza. Kunguru alinipa dawa kali ya maumivu ya mgongo. Dawa ilikuwa kali sana. Kabla sijainywa hata nusu ya kikombe, kichwa kilizunguka kama dhoruba kwenye boti. Nilisikia sauti za nyuki, kisha nikazimia. Na nilipopata fahamu, nikahisi siko kawaida. Nikachanganyikiwa, sikukumbuka kilitokea nini.
Unajaribu kuniambia kitu gani? Eh?
Mzee Kizito, sina hata habari ya kile kilichokuwa kimetokea. Wakati nazimia nilikuwa chini ya himaya ya yule mtu.
Hukujua chochote?
Sijui chochote.
Basi ulimgeukia shetani.
Nilijaribu kuokoa penzi la mume wangu. Nilisema nitafanya kila njia ili niokoe penzi la mume wangu. Lakini ningejua nisingeenda kwa mganga wa kienyeji. Nimekuwa mtumwa wako Kizito. Uzuri uliokuwa ukiuabudu kwanza uko wapi? Hauna thamani machoni mwako. Sikuhesabika mimi. Ningeweza vipi kuzuia moyo wa mume wangu kama nisingepambana na uchawi wa Nusura? Kizito, nitawezaje kuwa msafi tena? Najuta kuzaliwa mwanamke. Na kwa sababu nimekwisha zeeka. Na umenisusa. Umenisusa Kizito, umenitupa kama kapu lililojaa taka zilizooza kwenye jalala. Sasa hivi macho yako yote unawaangalia vijana. Kizito,
Nazidi kuomba dua, Mungu aweze jalia fungu langu la kukosa, maisha yananitesa. Fungu langu la kukosa, maisha yananitesa. Maisha ni safari, kufika ni majaliwa. Wali yasema zamani, yatima hana thamani. Maisha ni safari, kufika ni majaliwa. Wali yasema zamani, yatima hana thamani.
Kizito, uko salama mme wangu?
Ndiyo.
Nahitaji kwenda kliniki.
Hana thamani.
Mtoto bado wiki 4 tu.
Nenda mwenyewe, mimi siwezi.
Maisha maji ya moto, kuna
Kizito, nataka nikuombe kwa niaba ya Sabrina.
nyingi changamoto.
Kama hili linahusiana na yeye kujiunga na kikundi cha muziki cha taarabu, hapana.
Maisha maji ya moto,
Sitakubali kumwachia huru apoteze muda wake.
Hivi unaisikia sauti yake lakini?
kuna nyingi nyingi changamoto.
Halafu unaita ni kupoteza muda. Kila siku Sabrina alikuwa anasema kwamba unathamini uhuru wa watoto wako wote.
Maisha maji ya moto, kuna nyingi changamoto.
Na alisema kwamba unataka mtoto wako wa kike asimame kwa miguu yake mwenyewe.
Mchezo wa karata, sijui lini nitapata. Ni ndoto za alinacha, sijui lini zitatimia.
Sitaki aongozane na wanamuziki.
Ni baba gani ambaye asiyetaka ulimwengu ukajua uzuri uliomo katika roho ya binti yake?
Mungu nipe ujasiri, milango kuifungua. Ni ndoto za alinacha, sijui lini zitatimia.
Kizito, mwache Sabrina aimbe katika hiyo bendi ya taarabu.
Mungu nipe ujasiri na milango kuifungua. Ni ndoto za alinacha, sijui lini zitatimia. Mungu nipe ujasiri, milango kuifungua. Ni ndoto za alinacha.
Subira, subira we mama we, nikapata kate.
Kwa nataka niongeza sauti.
Eh?
Tukacheze basi.
Ah, hapana.
Ipo juu sana, mwambie apunguze.
Nini?
Sauti ya kinanda iko juu sana, mwambie apunguze.
Tangulia basi, nakuja.
Nimetoka kuwaambia pale wapunguze kinanda, kipo juu sana,
Tulia, huu ni mwanzo tu. Itakuwa poa.
lakini rahisi kurekebisha.
Hiyo ndio kazi utakayoifanya ukianza kuwaongoza. Sikia nikwambie Duma, kuna kitu kwenye hii bendi, yani lazima utakubali.
Anateseka sana juu yangu, anaambia yeye jali yangu hali yangu hali hali oh yangu hali.
Sabrina, njoo mwanangu. Nina mambo machache ambayo nataka tuyazungumze. Nimekuwa nikithamini sana elimu kwa watoto wangu, na mara zote nimekuwa nikiwaambia watoto wangu wa kike kuwa elimu ni uhuru wenu na huja kabla ya kuolewa. Je, kuna siku yoyote nimewahi kukuambia kwamba umtegemee mume au anakuletea?
Hapana baba.
Wakati fulani mama yako alipokuwa akiimba, nilihisi kujifunza mambo mengi juu ya historia yetu kupitia nyimbo za taarabu kuliko ambavyo ningesoma kutoka kwenye vitabu. Historia ya sisi ni akina nani na nini tunaweza kuwa, imo kwenye wimbo. Najua unataka kujiunga na kikundi cha taarabu.
Sijawahi kukuomba. Na si lazima nijiunge.
Hicho ndio kitu ambacho kinanisumbua sana, kwamba ukuomba kitu ambacho wewe ni nyota inayong'ara na kwamba uliogopa kukiomba.
Sipendi nikuudhi babangu.
Na mimi sitaki ufiche kipaji chako kwa ajili yangu. Je, utajiunga na kikundi cha taarabu?
Nitapenda baba.
Unaruhusiwa kufanya hivyo.
Asante.
Wanatoa macho hawapendi kizuri mie niwe nacho. Wanatoa
Hizi issue kama hizi zinatokea tokea huko, sehemu kama hizi watu wanakuzingua alafu nakuacha empty kabisa.
Sishangai mie, kanipenda mie, kanipenda mie, kanipenda mie, kanipenda mie. Ajali, ajali yangu hali hii.
Faidi matunda yangu. Yule hana kitu, hana kitu.
Nimesema niachie.
Mzee.
Ah, jamani, hii ni mali yako.
Sasa uko juu ya ona salamu. Oya. Wewe mzee noma tu. Wewe mzee umeharibu sana maisha yangu mzee.
Juma, unaweza kucheza na masharubu wewe? Unamchezea masharubu. Umechokoza ugomvi. Nitakuondoa duniani sasa leo ndio mwisho.
Wewe mzee noma sana wewe. Maisha yangu.
Kenge mkubwa wewe, nitakuonyesha. Nitakuondoa duniani. Leo ndio mwisho wako. Kenge. Wewe unacheza na masharubu. Unaweza kucheza na masharubu wewe?
Niambie, uko poa?
Nashukuru nimepima sina VVU.
Nami nashukuru.
Kwa hiyo tunaweza tukaanza tena eh?
Ili mradi kama hautoniumiza.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wenyewe.
Wale hivi tu hao.
Jamani, kitu gani kinaendelea humo ndani? Hakuna anayenisikia. Fungua.
Cheche, mama yako huyo.
Mwenye bajaji, hebu piga honi sana asikie anifungulie.
Sawa, nakuja mama. Mama, karibu.
Umevurugika Cheche. Wewe na mkeo mna matatizo gani? Mmekuwa viziwi? Eh? Wewe mtu wa bajaji, hebu lete mizigo mimi nimechoka. Nimechoka mimi mpaka
Ni fast mambo yanaongezeka. Nani? Oya nyie kina nani nyie? Mnataka nini? Nenda. Fanya haraka, ondoka. Kausheni oya, oya.